Mtoto aliyejulikana kwa jina la Philemon Matege mwenye umri wa miaka 2, mkazi wa kijiji cha Ibulyu, kata ya Sakwe, wilayani Bariadi, mkoani Simiyu, amefariki dunia akiwa chumbani baada ya moto kuunguza nyumba. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari leo, kamanda polisi mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao amesema tukio hilo limetokea jana Jumatatu Oktoba 11, 2020 majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji cha Ibulyu, kata ya Sakwe, wilayani Bariadi. Amesema chanzo cha moto bado kinachunguzwa na kwamba hakuna mtu aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Ameongeza kuwa mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya mji wa Bariadi kwa ajili ya uchunguzi wa daktari. Ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari katika matumizi ya vifaa mbalimbali ili kujikinga na majanga ya moto. Tukiachana na habari hiyo, katika hatua nyingine, nyumba namba 50 iliyopo mtaa Sinza D, Vatikani jijini Dar es Salaam imeteketea kwa moto leo Jumatatu Oktoba 12, 2020. Imeelezwa kuwa vitu vyote vimeteketea ndani ya nyumba hiyo bila kuokolewa kutokana na nyumba kuwa imefungwa na wamiliki wake wakiwa kazini. Chanzo cha moto huo bado hakijafahamika mpaka sasa. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali.